Mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo niko na mambo matano ambayo ningependa kushiriki pamoja na wewe. Mambo hayo matano yanaweza yakakufanya ukawa ukachukuliana na kila mmoja utakayekuwa karibu na yeye. Jambo la kwanza, pesa. Usione kuwa una pesa ukaona wengine kwamba hawawezi kuwa na pesa wewe ulizo nazo au kuwadharau na kuwacheka. Pesa ni kitu ambacho Mungu anaweza akakunyang'anya wakati wowote maana yeye ndiye aliyekupa. Ukimwona ambaye hana pesa mchukulie kama mwenzako ukijua ya kwamba Mungu alipokuweka wewe anaweza akakutoa na akamuweka na yeye pia. Namba 2. Kuoa au kuolewa. Usione umeoa au umeolewa na wengine uliokuwa pamoja nao ukadhani ya kwamba hawawezi kuolewa au ukaona kwamba wao hawafai. Hapana mpendwa. Mungu aliyekupa ndoa, yeye ndiye aliyemnyima na yule mwingine. Kwa hivyo wewe uliye kwenye ndoa, mshukuru Mungu na uzidi kumwombea ambaye bado hajafanikiwa kuingia katika ndoa. Usimhukumu wala kumlaumu wala kumcheka. Namba 3, watoto. Watoto ni zawadi tunaopewa na Mungu. Kwa hiyo kama uko na watoto, usimcheke aliye asiye na mtoto. Kuna watu ambao hawajabarikiwa na watoto kwa muda mrefu. Usiwacheke au kuwadharau au kuwahukumu au kuwalaumu ukiona kwamba wao wako na shida. Hapana, wao hawana shida ila bado wakati wa Mungu haujafika. Kwa hivyo, waombee ukijua ya kwamba Mungu aliyekupa wewe watoto anaweza kuwapa hata na wao watoto. Namba 4, elimu. Wewe uliyesoma, usimdharau asiye kuwa na elimu ya juu kama wewe. Huenda ikawa umesoma mpaka kiwango cha juu, ukawa na master, ukawa na degree na mwenzako hana elimu yoyote. Kwa hivyo, hata kama wewe uko na elimu ya juu, usimdharau ambaye hana elimu. Kwani katika ulimwengu wa sasa, ambao wako na elimu ya chini kabisa, ndio wanaomiliki makampuni makubwa na wenye elimu kubwa na makaratasi wameshika mikononi wanazunguka wakitafuta kazi. Kwa hivyo, usimdharau aliye na elimu ya chini, hujui Mungu ana kusudi gani juu yake. Namba ya 5 na ya mwisho, kazi. Usimdharau ambaye hana kazi eti kwa sababu wewe uko na kazi kubwa, umeajiriwa kwenye kampuni au umeajiriwa mahali kwa serikali. Huwezi kujua kazi hiyo inaweza isha wakati gani. Unaweza mdharau na kuona kwamba yeye anafanya usafi ama ameajiriwa kazi ya nyumba au anasafisha nje au ameajiriwa kazi ya chini na wewe uko kazi ya juu, ukamdharau au ukamuona kwamba anahangaika akizunguka na kutafuta kazi, ukamdharau na kuona kwamba yeye hafai. Hapana, kesho ni yeye, leo ni wewe. Usimdharau mtu wa aina yoyote. Chukuliana na kila mtu aliye karibu na wewe. Awe na cheo, awe hana cheo. Awe na maisha ya chini, awe hana maisha ya chini. Awe na pesa, au hana pesa. Awe na watoto, ama hana watoto. Awe ameolewa au kuoa au hajaolewa wala kuolewa. Awe na watoto ama hana watoto. Chukuliana nao wote na Mungu wa mbinguni atakubariki na atakujazishia zaidi na zaidi. Tukutane kipindi kingine. Shalom.